Eone, dhuluma ya mwisho namba 3 ya wanawake katika talaka na idda. Katika talaka na nini? Naam, pokeni ya mwisho tunamaliza. Mabwana, kuna dhuluma inaendelea kwenye ndoa. Sheria ya dini iko wazi. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina. Mke akishaachwa asitoke, awekwe eda, na mme ufanye nini jamani? Umweke eda. Yani asitoke wala usimtoe. La tukhrijuhunna, msiwatoe. Askinuhunna min haythu sakantum, wabaki humo humo kwa mnachokipata mwahudumie, na mke asitoke. Leo baadhi ya wanawake hawako tayari kukaa eda. Unamwacha hiyo jioni, anapiga simu, nimeachwa, haya na wazazi walivyo, haya urudi, hujaua huku, urudi kesho, urudi kesho. Umeenda kazini, linakuja gari, anakomba kila kitu, anaondoka navyo. Jamani, hawa vibaka sio vibaka hawa? Hii ndio dini ilielekeza hivyo, kwamba anaachwa mtu asubuhi, analeta gari, anabeba vitu, anaondoka. Hii ndio dini hii? Haya, niwaulizeni Zanzibar, ujinga upo au upo? Bwana mmoja akanipigia simu, alichukua namba yangu TV Imani. Sheikh Dimoso, nisaidie, mke wangu anaolewa. Mke wako anaolewaje wewe? Nyoosha maneno. Sheikh, sikutani, mke wangu anaolewa. Dume zima linalia. Nikamwambia hebu nieleze vizuri. Kaambia mimi nimemwacha mke wangu talaka hiyo ina wiki 2, kagoma kukaa eda kwangu, kenda kukaa kwao. Hivi ninavyokuambia baba yake leo anamuozesha. Wamempigia simu yule baba, wamwambia we mzee, huyo bado ni mke wa nani? Wa mtu, kwa sababu ili talaka ikamilike, tamko ama maandishi, lakini pia kukamilika kwa muda wa nini? Wa eda. Sasa eda bado huyu ni mke. Asema huyo mbwa wijuka kama amara Allah wa rasulu, sura kaa chawi linaozesha. Pokeni taarifa, kuna baadhi ya wanawake wanakwenda kuolewa kwenye ndoa hali ya kuwa bado ni wake za nani? Hii dhuluma sio dhuluma hii. Hii dhuluma. Na hataki kukaa eda kwa sababu gani? Inawezekana wakati unaye alishaanza kutengeneza mazingira mapya. Sheria ya dini, anayemiliki tamko la talaka ni muoaji, mume. At-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum biihsan, ni mara mbili ya kuoa na yani kuacha na kurudia. Umepewa mbili mwanamume. Sasa unapofika muda wa eda, mke atulie pale. Ikiwa wewe mume ni mkosa, pambana umbembeleze yaishe. Na ikiwa mke ni mkosa, sheria haitakiwi tumtoe, apambanie ndoa yake, akubembeleze ili moyo ufanye nini? Ushuke. Anaweza kwenda kuoga, akirudi pale ndani anaweza kadondosha nguo zote, alafu anainama na kuambia naomba samahani. Ya, si ndio jamani? Au mnasemaje? Ndio fursa hiyo. Hii uonekane, mwambie wewe usirudie tena. Yanaisha. La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Sasa dini ndio inataka hivyo. Sasa dhulma, wanawake wataki kukaa eda kwa sababu washaandaa mazingira. Hii dhulma sio dhulma hiyo. Dhulma zipo 11. Kwa kuwa mambo yako mengi na saizi mko kwenye mishemishe, sitaki niwakabe sana, ila nitachukua namba hapa ya waungwana wangu, wazee wangu, niwe na piga piga. Jamani, mimi nipo, naitwa Mwalimu Dimoso.